Mtu wa Mungu, nataka nikuulize kwamba kwa nini bado umeshikilia lile kosa ambalo ulilifanya? Ni kweli ulifanya kosa ikakugharimu, likakugharimu biashara, mahusiano, kazi, muda mwingine watu wa muhimu kwenye maisha. Ni kosa ulilifanya, lakini tangu ulifanye bado limebeba maumivu ya yale mambo kwenye maisha yako. Kumbuka, unapokuwa umekosea sio shida, lakini unapobeba lile kosa kuendelea kutawala maisha yako, hapo ndipo kosa linapoanzia. Kufeli sio tatizo, ila kuendelea kushikilia kufeli kwako ndo tatizo. Watu wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanajisamehe. Unaposhindwa kujisamehe, ina maana unatengeneza matatizo makubwa ya kuzalisha homoni ambazo si za furaha. Lakini maandiko matakatifu yanasemaje? Kwamba furahini, furahini, nasema furahini siku zote, upole wenu ujulikane mbele za watu wote. Maisha hapa duniani, ukiwa na furaha unaondoa yale makosa. Makosa yameumbika kwa ajili ya mwanadamu, hayajaumbika kwa ajili ya malaika. Unapofanya kosa unajifunza. Kosa si kwa ajili ya kuua, ila kosa ni kwa ajili ya kujifunza, ili next time lile tatizo. Kwa sababu maisha ya mwanadamu, process nzima ya maisha ni kujifunza. Usipofanya makosa huwezi ukajifunza. Ndio maana unapokuwa darasani unatakiwa ukosee ili usome, lakini bila kukosea utajua wapi sasa ndo njia sahihi ni ipi. Maisha hapa duniani lazima unapokosea, ni kweli umekosea, lakini usiende na maumivu ya kukosea yazidi kuteka moyo wako, yazidi kuteka hisia zako, yazidi kuteka fikra zako na kukufanya kila siku jihukumu kwa hilo, kila siku jishushe kwa hilo, kila siku jione wewe hufai kwa hilo. Ukiishi maisha ya kujihukumu kwa kosa lililofanyika, ndugu yangu, maisha hapa duniani hayawezi yakawa na furaha. Leo amua kumwamini Mungu, jisamehe, achilia, na hakika nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.